Nieleze haraka lini unaweka hiyo lami na huko vipande vyote nilivyoviona, lini unafunika? Una wafanyakazi wangapi kwanza?
Na mainjinia wanne,
Una mainjinia wanne. Haya, na vibarua wangapi?
barua hapo zaidi ya 50.
Una vibarua 50. Sasa leo hapa nimekuja nimekuta hakuna mtu anayeendelea kufanya kazi yoyote. Mitambo yako iko wapi leo? Mbona siioni hapa?
Mitambo iko pale kwenye zero.
Haya, twende huko kwenye 00 nikaione hiyo mitambo. Halo, mjambo. Poleni bwana na mavumbi. Tunaondoa haya mavumbi sasa hivi. Asante. Nimeona kwamba huyu bwana mmempa kazi nyingi katika wilaya hii ya Kigamboni, inaingiliana na Temeke kule, kuanzia Twangoma amekata huko barabara Twangoma, amekata barabara maeneo ya karibu na Kibada kote humu, na hili eneo hili hapa, hili eneo lina foleni kubwa sana hili kwa kawaida. Nataka mpaka itakapofika tarehe 30 ya mwezi wa kwanza, hivi viraka vyote huo umeviziba tayari kote humu ulikokata lami iwe imeshakwisha kuenea. Na nimekagua idadi ya vifaa ulivyo navyo na umeniambia una wafanyakazi 50 tu, na kwa kazi tuliyokupa ni kubwa mno ukilinganisha na maneno unayoyasema. Lakini vile vile umeniambia hapa kwamba yadi ya vifaa vyako iko Mbweni. Hamisha haraka sana, leta huku. Nataka sasa hivi hapa paenee lami. Nitapita tena tarehe 30 Januari, nitaangalia kote ulipopakata na nitaona namna ambavyo umekwisha kufanya. Hakikisha unamaliza kazi yako kwa wakati na hakikisha unaimaliza kwa ubora. Hakuna kupumzika, muda uliopotea ni mwingi. Humu watu wamehangaika sana na foleni, na sasa hivi wanahangaika na vumbi. Mmechoka na vumbi? Ndio namwambia huyu bwana, hakikisha haraka sana. Ndio maana nimekushangaa uliponiambia vile vifaa vya wewe kutengeneza hii barabara viko Mbweni. Sasa Mbweni na Kigamboni mbona ni dunia mbili tofauti mzee?
Nimesemea kwa sababu vifaa ambavyo vya kufunika lea ya lami ambao ni silola, talola pamoja na peva ndio bado viko Mbweni, lakini nikishamaliza Jumanne na hakika wa kumaliza Sialala, vifaa vyote vya lami vitakuwa vimeshafika.
Haya, mkuu wa wilaya utanijulisha. Hakikisha nataka huyu jamaa asipumzike kabisa, afanye kazi ikiwezekana usiku na mchana. Umeelewa vizuri mzee? Tafuta generator, kazi zinazowezekana kufanywa usiku fanya. Tafuta vibarua, weka shifti watu. Nataka hii kero ya watu kusongamana barabara hivi na mavumbi haya iishe haraka sana, kwa sababu wewe hatuna ugomvi na wewe wa kudaiana. Kwa hivyo wewe fanya kazi yako haraka, na manager anakupa hichi ni kipimo. Umenielewa vizuri? Nataka 30 Januari unialike wewe mwenyewe, mkurugenzi mkuu, chief. Nataka manager anialike wewe mwenyewe kupitia wewe kwamba waziri, kazi uliotuambia tumalize mpaka tarehe 30 Januari, kote tulikokata katika barabara za Kigamboni tumeshasiriba, tumeweka lami, hakuna foleni, hakuna zogo la vumbi. Umeelewa vizuri mzee? Utanialika hilo jambo, na mkuu wa wilaya utakuwa unanipa ripoti nione progress namna ambavyo watu hao wanafanya. Serikali ya Rais Samia inafanya kazi nzuri sana ya kuimarisha wakandarasi wazawa, na sasa hivi kilio chenu kimeanza kufunguka.
Tumeanza kuwalipeni fedha zenu, na ndio maana rais katika kujua hilo, hata miradi ya emergency ya dharura yote amekupeni wakandarasi wazawa. Msituangushe, mfanye kazi kweli kweli kwa kujituma, kwa moyo wote, isiwe ujanja ujanja na maneno mengi. Maneno yawe machache, vitendo viwe zaidi. Sasa nakupa tena homework hiyo, nimeshampa homework hiyo mkuu wa wilaya kukague, nimempa meneja wa mkoa, meneja wa mkoa atampigia pasi mkurugenzi mkuu anialike tarehe 30 Januari nije kuikagua na kuipasisha barabara hii, na nitakuja na mashine ile ya kutoboa nione ubora wa lami utakayoiweka, kwa sababu isije ikawa kwamba mnatulipulia alafu baada ya mwaka mmoja imefika. Kwa hivyo jitahidi sana, fanya kwa uhakika. Na nataka nikwambie, kampuni yako kama yako, ukifanya kazi vizuri, wakati wote mimi nikiwa waziri wa wizara hii, wewe kwa kuwa ni kijana mwenzangu, nitakujenga.
Ndio.
Siku moja utakuja kuwa mkandarasi mkubwa sana katika hili taifa, lakini ufanye vizuri ili mimi niwe balozi wako wewe. Umeelewa vizuri? Tunayo kazi tuliyoelekezwa na Mheshimiwa Rais ya kuwajenga makandarasi wazawa, ya kuwajenga makandarasi vijana kama wewe. Sasa nataka wewe uwe mfano. Chifu huyu kila akifikiria mkandarasi na hela anayo, uwe ni wewe. Umeelewa hapo? Fanya kazi vizuri kwa ubora, kuja na mashine ya kupima kuona sehemu zote ulizoweka lami yako, ile lami iwe ni ya viwango. Wakati unajenga hii barabara, jitahidi sana kuepusha foleni isiwe kubwa foleni. Hata kama inakuwa ni foleni, lakini uhakikishe ile foleni iwe inatembea. Kwa hivyo wewe kwa kushirikiana na wataalamu hawa, lazima muwe wajanja wa kuhakikisha foleni inatembea. Muwe na weledi huo, sio mnawaweka watu hapa, mnajenga barabara sehemu zote mmezizuia, watu wanasimama masaa, mwingine ameshikwa na haja hata namna ya kwenda hawezi. Umeelewa vizuri? Watu wapo kwenye madaladala humu wameshonana, ni balaa hiyo. Msifanye. Nataka muwe mnachepusha vizuri na waruhusu watu maeneo mengine wawe yanapita, ili barabara iwe wakati wote inatembea, yaani bori linatembea. Sawa? Kwa